Serikali ya Tanzania imeendelea kuingia katika mizozo na kampuni za kigeni baada ya kampuni moja ya uwekezaji wa gesi ya Orca Energy Group kutaka ilipwe dola za Marekani bilioni 1.2 sawa na shilingi trilioni 3.2 kama sehemu ya fidia baada ya kuvunja mkataba wake wa uwekezaji. Hatua hiyo ambayo imekuja wiki chache baada ya Tanzania kukubalia kulipa fidia kwa kampuni nyingine ya kigeni imezusha malalamiko makubwa kutoka kwa wananchi wanaodai kuzidisha mzigo kwa taifa. George Njogopa na mengi zaidi.
Kampuni ya Orca Energy Group imetoa notisi ya miezi 6 kwa serikali ya Tanzania kumaliza mzozo huo, na kama itashindikana, imesema inakwenda katika mahakama ya kimataifa ya usuluhishi wa mizozo ya kibiashara kwa ajili ya kudai fidia. Kampuni ambayo imesajiliwa katika soko la hisa la Toronto, Canada, imechukua hatua ikisema serikali ya Tanzania imekiuka na kuvunja mkataba wa gesi ulioridhiwa na pande hizo mbili mnamo mwaka 2009. Kusudio la kampuni hiyo kuifikisha Tanzania katika jopo la kimataifa kwa madai ya fidia shilingi trilioni 3.2 linakuja huku kukiwa na matukio mengine kadhaa yanayoshuhudia serikali ikiingia gharama ya ulipaji wa fidia. Hatua hiyo imekuwa ikizusha maswali mengi, huku baadhi ya wataalamu wa sheria wakionya juu ya uwezekano wa Tanzania kuendelea kuandama na kampuni za kigeni kwa namna inavyotekeleza mikataba yake kigeni. Rais wa zamani wa chama cha wanasheria cha Tanganyika Law Society Francis Stolla anasema ni vigumu kwa upande unaovunja mkataba kukwepa kuingia gharama za ulipaji wa fidia iwapo uvunjaji wa mkataba huo unafanywa kinyume na vipengele vya kisheria. Anasema kuna uwezekano mkubwa shinikizo la kisiasa pamoja na mwenendo wa hali ya nchi ikawa sababu mojawapo iliyosukuma Tanzania kuvunja mkataba wake na kampuni hiyo ya kigeni.
Sasa nadhani hapo kuna kipengele cha kisiasa ambacho kinaweza kisiendane na hali halisi ya sheria au mkataba. Kwa mfano, uongozi wa nchi unaweza ukaamua kwamba jambo hili tusilitekeleze, pamoja na kwamba ni la kimkataba na la kisheria. Sasa kama ikitokea kuna maamuzi ya kisiasa yamefanywa kusitisha mkataba, lakini usitishaji huo unakinzana na sharti au masharti ya kimkataba, hapo ndipo tunapoona kwamba sasa nchi inawajibika kama nchi kwa kukiuka mkataba.
Wakili wa serikali Boni Ludea ameliambia gazeti la kila siku la The Citizen nchini Tanzania kwamba miezi 6 iliyotolewa na kampuni ya Orca Energy Group ni hatua mojawapo ya kujaribu kumaliza mzozo kwa njia ya majadiliano, lakini vinginevyo kampuni hiyo inaweza kupiga hodi katika mahakama ya kimataifa ya usuluhishi. Akilitizama suala hilo, mchambuzi wa mambo Samir Ruhuza ananyosha kidole cha lawama mamlaka za kiutendaji kwa maelezo kwamba huenda kukawa na mazingaombwe ndani yake. Anasema vyombo vya umma ikiwemo bunge vinapaswa kuwajibika kuwabana wale wote wanaohusika na ukiukaji wa mikataba ya kimataifa ili kulinusuru taifa na madini zaidi katika siku za usoni. Wanasheria wanasema ni muhimu kwa serikali ya Tanzania kuendelea kuheshimu mikataba ya kimataifa na inapaswa pia kuwa makini wakati inapoamua kufunga mikataba hiyo na wawekezaji wa kigeni. Kutoka Dar es Salaam ni George Njogopa wa DW.